Yes, inawezekana. Yaani milioni 200 ni kitu kidogo once mtu anapokuwa amependa. Yaani mtu akipenda kama ana uwezo wa milioni 200 ni kitu kidogo, zaidi ya milioni 200 ni kitu kidogo. Mapenzi yana nguvu sana, sio, unanielewa? Lakini mimi ushauri wangu kwa Nana, sikuona sababu ya yeye kuja kuwajibu watu mitandaoni. Unajua watu mitandaoni wamekaa kwa ajili ya chuki na husda. Wakiona jambo zuri basi watakushambulia tu, mradi wa kukere, wakutoe out of mood na wakuharibia mipango yako. Sasa ukiangalia ni kama Nana Dolls naye anatoka kwenye reli, anaanza kujibizana na watu, which is sio sawa. Wewe umempata, yeye amempata bwana wake, amemuhonga gari la milioni 200, kamuhonga kajenga nyumba ya kisasa, enough. Haina haja ya kujibizana na watu, kuanza kukimbizana na watu ambao wakati mwingine kuna wengine wamepungukiwa akili humo mitandaoni. Kuna wengine humo mitandaoni wameshakuwa na mastresi, wanatafuta kuja mitandaoni kupunguza stresi zao. Sasa hawa watu wewe ukitaka kwenda nao sawa, watakutoa kwenye reli. Mimi nimwambie tu Nana afocus na kuwachuna hao wanaume wanaojileta mbele yake, asiwaache hata nukta, na apate zaidi ya hicho alichokipata. Tumewaona dada zetu wengi wengi walipata nafasi, wengi wakina Wema Sepetu, sio wakina nani, wamepata nafasi kubwa sana kama tena kuliko hata Nana Dolls alizozipata, lakini wameishia kufanya nini? Kuna wasanii wana fame kubwa sana, wana umaarufu mkubwa sana. Dada zetu walipata umaarufu, wakapata maboso, wanawashika mjini, hawakujenga mpaka leo. Kwa hiyo mimi nadhani Watanzania badala ya kumshambulia Nana Dolls kwa hiki alichokifanya, tulipaswa kumpongeza kwa sababu kuna dada zetu wangapi ambao wana umaarufu au walipata umaarufu zaidi ya Nana Dolls na wakapata deals kubwa kuliko Nana Dolls na wakapata mabwana ambao wana fedha nyingi mjini mpaka nje ya nchi na wakahongwa fedha nyingi, lakini mpaka leo hatuoni chochote walichokifanya, hawajajenga, hawajafanya kitu chochote. Kwa hiyo kitendo cha mimi simpongezi kwenye masuala ya gari, kitendo cha kujenga kwangu mimi ni pongezi kubwa sana kwa Nana Dolls. Wapo wasanii wakubwa ambao wako katika level zaidi yake, hawajafanikiwa kujenga hata vibanda vya milioni 2, hawajafanikiwa na wana uwezo wa kufanya hivyo, lakini hawajafanya. Kwa hiyo ni swala la kumpongeza Nana Dolls, amefanya kitu kikubwa ambacho wasanii wengi maarufu nchini wakubwa, kuanzia wanamuziki mpaka waigizaji, wameshindwa kufanya alichokifanya Nana Dolls. Kwa hiyo kwangu mimi asiteseke, asipasuke kichwa na hao watu mitandaoni wanaomshambulia. Wengi wao wana wivu kwa sababu wamedanga bila mafanikio, wamebadilisha wanaume wenye fedha, wenye wadhifa nchini na nje ya nchi, lakini hawana mafanikio. Hakuna mafanikio makubwa duniani kama kuwa na nyumba. Nyumba ni asset kubwa sana, haihamishiki. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nimpongeze Nana Dolls na nimwambie huo ni wivu, na azingatie wenye comment nyingi wanaomcomment, wanaomshambulia ni wanawake, sio wanaume. Hakuna mwanaume atakayemshambulia mwanamke kwa kudanga na kufanikiwa, hayupo mwanaume wa namna hiyo. Na ukiona mwanaume anamshambulia mwanamke, basi ujue ana mapungufu, mkagueni vizuri. Wengi wanaomshambulia ni wanawake. Kwa hiyo asijali, huo ni wivu, ni watu tu wameingia wivu na husda na chuki kwamba kwa nini yeye amefanya na wengine wamefeli. Kwa hiyo ni chuki, na wengine mitandaoni wametumwa tu na wadada wa mjini ambao wako mjini. Tuna wadada wengi mjini wakina GigyMoney. Wewe wameshakupanga mpaka kesho na ni wadada wa mjini. Si unanielewa? Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza. Wengi tu wakina Amber Lulu, Amba nani? Amba nani? Amber Lulu, wengi wadada wa mjini. Wamerukaruka sana, wameshia kwenye starehe. Hawana kibanda hata cha shilingi 2000 walichojenga, hata chumba kimoja walichojenga. Kwa hiyo lazima wamchukie. Mimi nimwambie akazane, akaze buti, awachune kweli kweli wa baba wanaojitokeza mbele yake, ajenge nyumba nyingine.
Niliona juzi tambo ya Chief Godlove anasema yeye kwenye wakati huu amefanikiwa, msanii wake ndiye ambaye ana trendi, ameshika namba 1 YouTube, lakini ndiye ambaye ana numbers kuliko msanii yoyote yule. Sasa kwamba tukienda Instagram tunaona Lukamba.
Pipijojo, kiukweli mimi mwanzo wakati Chief Godlove anaingia kwenye masuala ya kumanage wasanii, sikutarajia kama anaweza kumfikisha msanii kwa kiasi kikubwa kama hivi ambavyo ameweza kuwafikisha. Mimi nataka nikwambie kuna lebo kubwa zingine kama WCB, Konde Gang, Next Level Music, Kings Music hazikuweza kutambulisha mwanamuziki kwa ukubwa kama ambavyo Chief Godlove Ametambulisha mwanamuziki wake Pipi Jojo, amemtambulisha kwa ukubwa sana kuliko hata baadhi ya lebo kubwa ambazo tumeziona zilitambulisha wasanii kwa wakati mgumu, tena kwa muda mrefu. Lakini imagine huyu msanii wa Chief Goodlove ana wimbo mmoja, lakini tayari ameshakuwa mkubwa. Lakini moja ya vitu ambavyo ni vya kustajabu ambavyo mimi mwenyewe mpaka kesho najiuliza maswali na sipati majibu ni namna ambavyo hiki ni kipindi kigumu kwa wasanii, lakini sio kipindi kigumu kwa Jojo. Yaani wasanii wanapitia kipindi kigumu na nyakati ngumu, lakini si nyakati ngumu kwa Jojo. Kwa hiyo kiukweli Chief Goodlove kwa kweli ameonyesha utofauti mkubwa sana, na ameonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye ana nguvu sana katika jamii na ni mtu ambaye anaweza akamshika msanii na akampeleka mbali. Wasanii wakubwa wakina Zuchu wanapata homa. Wakina Alikiba wanapata homa, wakina Nandy, wasanii kibao, wakina Chino wametoa ngoma na kina mama na yule mama Amina, watu kibao wametoa nyimbo haziendi mjini, zimegoma, hata views hazitembei, hazisikiliziki kokote. Yaani wasanii wakubwa wametoa nyimbo utafikiri hawajatoa. Lakini imagine mtoto mdogo tu yule Pipi ametoa ngoma, kafanya mpaka media tour Kenya, kapokelewa kwa ukubwa. Kitu ambacho sisi tunaona kuna wasanii wakubwa hapa mjini ni wakubwa, wakienda Kenya mapokezi yao ni ya kawaida. Lakini unaona Pipi namna ambavyo amepokelewa kwa ukubwa Kenya. Nadhani kiukweli Chief Goodlove anastahili hiki ambacho anakifanya. Mwanzo watu tulijua ni jokes na mikwara yake, unajua naye ana matashtiti chifu. Tukajua matashtiti na mziki una watu wake. Lakini Chief Goodlove ametuonyesha kwamba kufanya vizuri sio lazima upitie Wasafi, sio lazima upitie Konde Gang, wala sio lazima upitie King Music, wala African Princess, wala sio lazima upitie kokote. Mtu yoyote kama umejipanga na umejidhatiti unaweza ukafanikiwa. Lakini ametoa somo kwamba muziki ni uwekezaji. Namna ambavyo Chief Goodlove amewekeza katika muziki kwa huyu mwanamuziki wake Pipi Jojo, hii inatuonyesha kwamba kumbe muziki umeshatoka kwenye masuala ya bla bla, muziki umeingia kwenye uwekezaji, na uwekezaji wenyewe sio uwekezaji wa ndondondo si chululu. Chief Goodlove kawekeza kweli kweli na imemlipa. Imemlipa. Wiki tatu ana milioni
Ametambulisha bwana Chief Goodlove Empire milioni 1.9 nadhani.
1.9, anakimbilia milioni 2 plus huko, wakati wakina Zuchu huku wana 100,000. Sio mchezo. Yani msanii kama Zuchu anatoa ngoma anaishia 100,000. Alafu Pipi Jojo kutoka Chief Goodlove anaenda mpaka milioni 3 kasoro. Haya ni mapinduzi ya muziki. Na sisi wadau wa muziki tunapenda muziki uwe namna hii. Tusiwe kaa tunakaa tu tunamsubiri Zuchu atoe nyimbo, tunakaa tunamsubiri Nandy, tunakaa no. Tunataka new generation, tunataka watu wapya ambao wana invest katika muziki very serious kama Chief Goodlove. Tunataka wanamuziki ambao wana talent kubwa kama Pipi Jojo. This is how sisi wadau wa muziki tunataka muziki uwe. So kila siku kukariri tu Diamond, Harmonize, sio Alikiba, sio no. Tunataka watu wapya kwenye industry yetu. Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.